Hello, mambo vipi? Yetu wa Fet Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe ambaye unasikia sauti hii popote pale ulimwenguni, kama bado hujasubscribe, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fet Media. Bana, leo katika pitapita zetu tumekutana na jamaa ambaye kuna mkasa mzito kabisa amekutana nao katika maisha kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam. So ni kusii tu fuatana nasi ili kwenda kujua kile ambacho kimemsibu. Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa kwa anayetufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na pia unafanya mishe gani?
Naitwa Steven Shija, natokea Dar Tabora.
So Shija, tungependa kujua utusimulie mkasa mzima ambao umekuta wewe kutoka siku hiyo uko Tabora mpaka leo yuko Dar es Salaam.
Sawa, mwanzo mimi nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunafanya mambo ya muziki toka kwa nyumbani, tulikuwa tunafanya naye muziki pamoja. Sasa mara mwenzangu akapata idea ya kuja huku Dar es Salaam. Alipokuja huku Dar es Salaam mimi akaniacha nyumbani. Katika kuniacha nyumbani mimi nikapambana, nikaendelea kukomaa tu huko, nikawa naenda kurekodi ngoma. Na mcheki baadaye akaniambia huko mwanangu hutotoboa. Sasa hapo cha kufanya kama utakuwa na uwezo wa nauli, tafuta nauli uje Dar es Salaam huku.
Na kipindi hicho alipoingia Dar es Salaam alikuwa anafanya muziki.
Kipindi anapoingia Dar es Salaam alikuwa anafanya muziki, lakini alikuwa anafanya muziki tu wa kawaida, hakuwahi kwenda hata kurekodi kwenye studio kubwa. Alikuwa anarekodi kwenye studio tu za kawaida. Sasa baada pale mimi ndo akanipigia simu akaniambia hivyo, kwa sababu nilikuwa namhitaji kipindi kwamba njoo tufanye collab. Sasa mimi sikuwa najua kwamba kumbe akashakuja Dar es Salaam kitambo. Ndo akaniambia kwamba mimi nimeshaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezekano tafuta nauli uje huko Dar es Salaam. Kwa huko uweze ukatoboa kimziki. Na mimi nikaelewa ile idea yake. Sasa kuna siku nikapata nafasi, katafuta nauli. Nikawa nafanya kazi namtafuta yeye. Fanya kazi namtafuta, nafanya kazi namcheki. Baadaye akaniambia utakapokuwa tayari utaniambia. Poa. Kaendelea kupambana, mwisho wa siku nikapata nauli. Pata nauli nikakaa nyumbani kwetu, sikuaga kwamba naenda Dar es Salaam. Niliondoka tu kama kutoroka, si unajua, kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawataki kuja huku Dar es Salaam. Lakini hilo swali nilikuwa tayari nimeshaingizia kwamba jamani, mimi kazi yangu ni muziki, lakini sina kampani yoyote. Akasema kimuziki hauwezi ukafanya muziki kwa kinamna hiyo, mtoto wetu. Kwa hiyo walikuwa hawako tayari kabisa. Lakini nikaona haina haja ya kunani ya kuaga wazazi wangu, kwa sababu nikiwaaga watanikatalia. Nikaamua kutoroka. Nilitoka nyumbani tarehe 23, ilikuwa mwezi wa 9 2021. Nikapanda gari kuja, nilifika huku Dar es Salaam, nilifikia Mbezi. Mbezi ya Kimara. Nilifika ilikuwa kama mida saa 8 usiku ile siku nakumbuka. Nilipofika pale jamaa yangu sasa ndo namtafuta kwenye simu akawa hapatikani. Kila nikimtafuta kwenye simu hapatikani. Sasa nikakaa kama siku 6 pale, yani niko ovyo ovyo tu sielewi. Yani nalala tu barabarani pale. Ila kuna watu nilikutana nao ambako yani ile mara ya kwanza nikakutana na watu fulani pale walikuwa pembeni mwa barabara, walikuwa wanauza mafuta, vipotozi. Wakaniambia sisi cha kukusaidia tutakusaidia pa kulala, pa kuweka begi lako. Utakuwa unahifadhi hapa begi lako, unaingia mishemishe zako. Mimi kipindi kile ndo natafuta kazi sasa, nikawa natafuta kazi, kazi sipati, kila nikiulizia kazi wananiambia hapa kupata kazi paka uwe na mtu wa kukudhamini. Lakini bila mdhamini huwezi ukapata kazi.
Na kwa upande wa ndugu yako ambaye mlikuwa mmewasiliana, ulipofika hapa Dar es Salaam ulikuwa umemtafuta?
Nilimtafuta akawa hapatikani, maana ilikuwa nimtafute tu kwenye simu. Nilikuwa namtafuta kwenye simu hapatikani kwa sababu mazingira ambayo alikuwa anaishi siyajui. Nilikuwa namtafuta kwenye simu hapatikani. Kwa hiyo baadaye mfukoni nilikuwa nimebakiwa kama shilingi 10,000. Baadaye wakaniambia kwamba cha kufanya wewe kama una shilingi hata 10,000 fanya tu mishe zako, jiajiri mwenyewe, unauza hata maji. Nikasema sawa, nikawa nauza yale maji ya katoni yale. Kila siku nabeba maji naingia stendi, nauza nauza nauza. Jioni na natulia zangu pale ambako walimeniambia watakuwa wananihifadhi.
Ina maana alikuwa analala nje tu.
Nilikuwa nalala nje. Nilikuwa nalala nje tu, yani wao kwa sababu wao nao walikuwa wanauza pale pale. Kwa Nalala pale pale na wao nikiwa na wao walikuwa wanabadilishana. Usiku wanakuja wengine, mchana wanakuja wengine. Kwa hiyo mimi nikaendelea hivyo hivyo tu kulala pale. Sasa siku moja ilikuwa mida kama saa 10 hivi, saa 10 jioni. Wakati naingia pale stendi ya Magufuli ile ya mikoani ile, na maji yangu, nikakutana na jamaa fulani kwenye golf nani pale darajani pale. Akaniambia vipi, fresh kama kawaida, poa. Poa mwanangu, kuna mtu anatafuta wafanyakazi. Wafanyakazi, wa kufanya kazi gani? Anatafuta wa kuuza vitumbua. Kama utakuwa uko tayari, hata sasa hivi naweza nikampigia simu. Nikaona kwa sababu mimi lengo langu nilikuwa natafuta kazi. Na kazi ndio hii imepatikana. Nikasema poa, mpigie. Akampigia, tukaongea naye, akanielekeza, akaniambia niko wapi, niko Mbagala Mbande. Kama utakuwa na uwezo panda gari la ya kuja Mbagala. Ukifika Mbagala unapanda magari ya kuja Mbande. Nikasema sawa.
Na hapo ulikuwa mmeshakubaliana kwamba hiyo kazi tutaenda kulala kwake.
Yani lengo lilikuwa ni hata nikienda nitakuwa nalala kwake. Na ile siku ndo yule jamaa ambaye tumeonana naye aliyenipa nielekeza kwa yule bosi akaniambia utakuja ulale kwangu leo. Ndo ile siku nikaja nikawaaga pale, wakanipa begi langu, ndo nikaenda kwa yule mshikaji, nikawa nalala pale. Nikalala pale siku ile ya kwanza. Ya pili asubuhi yake tukaenda tukapanda gari, akanipandisha kwenye gari, nikaondoka kuja Mbagala. Nilipofika Mbagala nikampigia simu akaniambia panda magari ya kuja Mbande, nikapanda yale mabasi ya kwenda Mbande. Kaenda paka kwake akanipokea. Nikaendelea kufanya kazi ya kuuza vitumbua pale. Kayauza vitumbua kama miezi.
Na mlikuwa mmekubaliana atakulipa shilingi ngapi, aidha kwa siku au kwa wiki au mwezi?
Tulikuwa makubaliano yetu ni ya kwa siku 2000. Ukibeba nani vitumbua shilingi nani 200. Ukibeba vitumbua 200 unalipa kwa siku 2000. Kawa nafanya kazi mpaka miezi mitatu ikaisha. Sasa nilichokuja kushindwa ile kazi, alikuwa anatudhulumu. Sasa ilifikia hatua akawa anatudhulumu wote, na ambao niliwakuta pale nao walikuwa wanalalamika tu, mimi sasa hivi nina mwezi anilipi hela yangu, ananiambia atanipa tu. Kwa hiyo ilipofikia hatua nimesema naona hii kazi naifanya kama haina mafanikio vile, sijui niache tu. Nikaamua kuachana nao.
Na hapo kwa upande wa kula na vitu vingine ni juu yake, aidha mkiumwa, mahitaji mengine ni juu yake.
Mahitaji kama mahitaji ya kula ndo ilikuwa juu yake, lakini mahitaji mengine kama ukiugua hamna, yeye alikuwa hahusiki na hilo. Kama ukiugua jijue wewe mwenyewe.
Na mshahara ni 2000 ambayo kwa mwezi kama shilingi 60.
Ni 2000 kama kwa mwezi shilingi 60,000 hiyo. Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda sehemu moja hivi inaitwa, kama unaelekea Ubungo, inaitwa gereji pale kama unapapada. Nikaenda nikaanza napo kufanya kazi pale. Napo ilikuwa ni kazi ile ile tu ya kuuza vinani vibagia hivi manani ya kunde. Napo nilifanya kazi pale. Sasa pale kazi tu ndio ilivyokuwa kazi ngumu, mimi ikawa inanishinda kutokana na hali ambayo nimetoka nyumbani, mimi mazingira yalikuwa sio mabaya sana. Nikawa naziona kama zile kazi ngumu.
Ugumu wake na maana huwa mnazunguka kwa mguu
Tunazunguka kwa mguu, yani ile unashinda tu unazunguka kwa mguu, kutwa nzima unazunguka kwa mguu.
mpaka jioni.
Tunaenda Kariakoo tunazunguka huko kutwa nzima. Sasa mimi naziona ngumu sana zile kazi. Baadaye nikaamua kurudi tena Mbagala. Nikarudi Mbagala napo, yani niliporudi Mbagala nikatafuta bosi fulani, naye alikuwa alinipa kazi ya kuuza vinani, kuna vidude fulani wanaviita visheti. Nikapiga kazi kama miezi mitatu hivi. Sasa yule ndo alikuwa ananilipa kwa mwezi 15,000, ilifikia hatua akawa ananilipa 15,000.
Na makubaliano yenyewe wawili yalikuwa ni kulipwa shilingi ngapi?
Makubaliano yetu ilikuwa ni 60, si hivyo hivyo. Lakini siku zinapozidi kwenda akaanza kupiga hesabu ya chakula na nini, ikafikia hata akaniambia nitakuwa nakupa 15,000.
So why akati makubaliano, au ilikuwa ni kwamba chakula unajitegemea mwenyewe?
Chakula ni kwake, lakini sasa akawa anapiga mahesabu na chakula. Akapiga mahesabu na chakula na pakulala.
Na ulifanya kwa miezi mingapi?